Mwenye hiyo nyumba nilijenga nitatoa mabati. I'll do that.
Hakuna mahali naenda.
So unajua mimi wakati sasa arudi kwako, mimi pia hata kwa kwangu.
So atafute pesa naenda. I don't want this lady.
Atubebe mamake na mjomba muende naye.
Msichana yangu atoki kwa hii.
Naona kuna mingi tatu, enda naye. Mimi nibaki na yangu wawili.
Hakuna mambo ya mikono. Hakuna ndoa haiendi mahali. Wewe ndio unaharibu ndoa.
Watu watatu. Nani na nani na nani?
Dadangu, mimi, my mom. Lakini Mimi na my mom.
Brother yako? Lakini
Umepotea wapi? Unaenda kumtafuta?
Eh, ndio nilikuwa nimeendea.
Oh.
Eh, tushafika.
Wamefanya kazi nzuri.
Ah, uko na damu ya baba yako.
Eh, kabisa.
So mmefika.
Si tushafika.
Si mkuje mkae hapa mahali penye tunaweza waongelesha kidogo.
Okay.
So inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So watu wangu tulisema hatuongei bila kuona watoto. In the next one minute watakuwa wanaingia. Tumesikia kelele upande wa nje, tunajua ni ya watoto. Anyways, tupe jina, tuendelee. Tupe jina, bro.
Naitwa Engineer Kevin.
Engineer Kevin.
Yeah, hii ni nyumba yangu.
Hii ni nyumba yako. Na tuko kwako.
Eh, karibuni. Hii ni kwangu hapa.
Hakuna mtu anasema kitu.
Hapa ni kwangu. Karibuni wenye wote.
Asante sana. Jambo.
Naitwa Kevin Odhiambo.
Wewe ndio nani?
Mi ndio Mjomba msichana.
huyu? Wewe ni mjomba ya msichana. Msichana mkora huyu.
Sio mkora.
Sio mkora.
Sio mkora.
Lazima mtetee wenu. Mambo vipi?
Poa, mi naitwa Juliana, bibi wa Kevin.
Lakini very soon utakuwa ex-wife.
Mi siwezi, siwezi, huyu ndo bwanangu.
Wezi. Anyways, mambo vipi?
Niko poa. Mama yake Julia.
Mama Julia.
Yeah.
Karibu sana. Mmesema tunataka kuongea tukiona watoto. Na watoto mmesema ni kufika wanafika. So wacha nifanye hivi. Nisongeshe hii hapo mwisho, niweke hii microphone hapo. Na hii niweke hapa ndio tusikike vizuri. Si ndio?
Mm.
So kabla watoto waingie, juu nafikiri ni kuingia wanaingia, unajua hapa tuko ground floor, unaona wakipita kijana amepita hivi, so most likely kuingia ama uko unatusikiza kwa mlango. Unajua watoto wanaona na ufala. Anyways. So mimi bado nitakuuliza tu swali. Do you admit like kitu nimefanya ni mbaya, una feel inafaa kuwa sorted out ama bado unaona tu kama uko tu sawa?
Mi niko sawa juu hakuna kitu nimefanya vibaya. Si ndio hao watoto wamekuja?
Wawili.
Na si bado ni watoto wangu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Unatuogopa?
Sasa huyo ndio msichana wangu nilikuwa namwambia. Eh, naona nimekumii sana. Ukoaje? Ulipotea wapi? Ulienda kumtafuta?
Eh, ndio nilikuwa nimeendea.
Oh.
Eh, tushafika.
Wamefanya kazi nzuri.
Ah, uko na damu ya baba yako.
Eh, kabisa.
So mmefika.
Si tushafika.
Si mkuje mkae hapa mahali penye tunaweza waongelesha kidogo.
Okay.
So before anything, najua tukiona umepiga tu umeenda kumleta kuna ile congratulations, si ndio?
Yeah, one daddy.
Eh, akuja one daddy. Na sister yako ni muoga sana. Unaogopa watu? Eh.
Wanakuanga introvert.
Oh, ni introvert. Very nice introvert. How are you? What's your name?
My name is Faith.
Your name is Faith. Faith. Huyu ni nani huyu? Huyu ni brother yako. Na huyu?
My mom.
Your mom. Na huyu? Your dad. Unajua huyu? Anashuku. Huyu ni mjomba wako ama sio mjomba wako?
Haukuwahi muona ushago?
Namuogopa.
Nimemsahau.
Umemsahau ni muda. Unajua huyu?
Yeah, namjua.
Ah, okay. Na huyu?
Yeah, pia namjua.
Pia naye unamjua. Ni sawa. So asanteni sana. Nina swali moja nilikuuliza, nataka nimuulize ili tujue kama mambo inaingiana ama haiingiani, si ndio? Fei, hapa ndani hii nyumba yenu, eh? Hii ni nyumba yenu. Kwa mnakuwa watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Ongea kwa sauti kidogo watu wangu wasikie. Mnakuwa watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Nani na nani na nani?
Dadangu, mimi, my mom. Lakini Mimi na my mom.
Brother yako? Lakini
Kuna mwingine anakujanga lakini kutoka juzi simuonangi.
Mtoto mdogo ama ni mtu mkubwa?
Mtu mkubwa.
Ewe, anamgonga tu hivi. Umeona?
Hiyo nilikuwa nataka mamake amsikie pia.
Umesikia kitu mtoto anaongea?
Tutafuata mambo ya watoto au ni watoto?
Hapana, hapana, hapana. Hatuwezi sema tufuate mambo ya watoto au ni watoto kwa sababu Mnataka kupata nini ndio mjue kuna mtu anakujanga huko?
wanataka evidence gani ndio watu?
Huyo mtu ni mwanaume ama mwanamke? Mwanaume. Mbona unamgonga gonga hivi? Hutaki aongee kwa nini?
Ni nini anaongea?
Ako na freedom of speech.
Ni mwanaume gani anaongea ati anakujanga hapa?
Huyo mtu anakujanga huku, si ndio?
Yeah.
Okay, ule mwenye alikuwa hapa, hebu mueleze kama ni huyu.
Ule mwenye anakujanga hapa. Masaa ingine anakuja analala siku mbili, anaenda, anakuja 1 hour 2 hours anaenda.
Ni huyo?
Yeah.
Haya. Alikuwa kwa hii nyumba. So nyinyi kama wazazi, what do you have to say? Watoto wameconfirm.
Unajua si vizuri kuingiza maneno ya watu wazima watoto ndani. Au watoto haelewi kitu yoyote. Anaweza kuwa ni rafiki ya baba yao anakujanga kulinda huko msichana yangu. Kwani mnataka aishi peke yake?
Anakuja kulinda mali ya mtu mwingine without his consent.
Without my nini? Yeah, my consent.
Kwani mnauza msichana?
Kwani mnauza msichana au mnafanya biashara na msichana?
Hakuna kuuza, tunauza hapo.
Yako na wewe uko away.
Sako kwake sasa tunamuuza wapi tena?
Wakati nakupiga wakati nakupiganga simu kama mama mtoto.
Okay.
Sina kupigaga simu, nikusalimia.
Yeah.
Sina kufanyaga ile kitu ambayo watu wanataka yote.
Yeah.
Hiyo wakati tunakupiganga simu, unaniambia kuna mtu natobaka hapa kwa nyumba yangu kuja chunge bibi yako.
Sasa ni lazima tukwambie kila kitu yenye inaendelea huku.
So which means nasaidiwa.
Hakuna kitu unasaidiwa.
Kusaidiwa nini? Hakuna kusaidiwa, kusaidiwa nini?
Unasaidiwa nini?
Mjomba, hiyo kitu unasikia?
Ni kulinda tu, ni kulinda tu compound.
Si umesikia na macho? Si umesikia na masikio?
Eh.
Na huyo mtu nakuja kila siku.
Yeah, anakujanga siku mbili, anakosa siku pia mbili ama moja.
Ya kulingana vile najua huyo ndio baba ya watoto.
Huyo.
Eh.
Sasa huyo mwingine mimi sijui.
Na tukimuita hapa. Ana simu ya vibrate. By the way, watu wangu nilikuwa nimeongea na ule jamaa mwenye anakuja airport.
Ule hapo alikuwa anasema ni delivery ya chakula.
Naona ndio yani.
By the way, unaweza mpigia.
Nilikuwa nishamcall.
Yeah.
Nasema, hello. Same hiyo hiyo location ndo mahali tuko. Uko parking? Parking. Sawa.
Hapa ndio leo utasikia siku ya mwezi, siku ya mwezi
Hebu angalia kuna mtu parking.
Kwa nini ulimpigia huyo mtu?
Mfungulie mlango angalie kama
Kwa nini ulimpigia?
Nataka tu tuongee kidogo.
Unaongea nini kwa nyumba ya bwanangu?
Wacha tu
Acha tu akuje tuongee, si ndio?
Pia yeye
Tunataka kutengeneza hii kitu.
Yeah, sema.
Unajua mimi nawashangaa sana kuingiza ingiza watu kwa hii maneno ya watu wawili.
Hatujaingiza mtu, huyo mtu mwenyewe alijiingiza tukiwa airport.
Alijiingiza ingiza aje?
Alikuja akasema huyu ni bibi yake. So wacha akuje tujue kama anajulikana huku na yeye pia aongee yake, ndio tujue kama tunaendelea vizuri ama tunaendelea vibaya. So hakuna ati mtu ameingizwa.
Lakini watu wameingizwa, hata umefanya makosa sana kupigia huyo mtu.
No, nilikuwa nishamuongelesha.
Watu wengi umewaita kwa vitu zenye inafaa kukua ya watu wawili surely.
Ndio huyo sasa.
Yes bro.
Yes.
Vipi?
Karibu, karibu.
Mzuri sana. Yes.
Yes, karibu.
Asante.
Unanikumbuka?
With your respect ndio maana nimekuja.
Asante.
Yeah, because of the respect I have for you. Yeah. Yes.
Karibu sana Yukani.
Okay.
Acha nipange viti hapa. Acha nikungoje kidogo nisongeshe huku ndio tuonekane wote.
Okay.
Naomba ukae hapa.
Yeah.
Kuna mambo kidogo nataka tuongee.
Okay.
So director kama tunaonekana wote?
Yeah. I hope it take a lot of time because I'm a busy person.
Yeah. Okay.
Kuna vitu zitaharibika. So what's the problem here? I don't know here. Yeah. Shida ni nini hapa?
Nataka tuongee kidogo tuone kama tunajuana kidogo hapa.
Okay.
Kuna kamambo nataka tuzungumze.
Okay.
Do you recall this guy?
Yeah, I can recall this guy.
Is your good friend from olden days.
Yeah. Namkumbuka vizuri sana.
But unakaa kama unataka kurusha ngumi, mbona?
No.
You are just okay.
From yesterday, yeah, everything. Hata sikulala vizuri. Yeah.
But uko sawa.
At least I niko sawa, but what happened, you know.
I know.
Unaona vizuri.
That's why nimekuita hapa.
Okay.
Kwa sababu kuna mambo kidogo nataka tuongee.
Okay.
Na kabla tuendelee, naomba utupe jina.
Yes. Okay. Okay, mimi Okay, jina langu naitwa Calvin.
Okay.
Kidogo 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 because of respect. Watoto sijui wakosaje because watoto unajua lazima sitaki wasikie vitu za wakubwa.
Oh, tuwa release
Tuwa release waende wakae bedroom yao pale. Tutawaita. Sitaki wasikie vitu za Lazima pia watoto wako respect because yao ni wangu.
Your dad amewa release muende.
Hata kama mamake anafanya vitu mbaya mbaya lazima mimi sitaki nini watoto.
Sawa, let me allow you muende mkapumzike huko kwa room yenu. Nyumba ni kubwa. Kuna hapa, kuna huko, kuna kule. Mahali popote penye mna choose kwenda. So wale wameconfirm ni watoto wako.
Hao ni watoto wangu hao nilikuwa nakwambia. Sasa ndio wale wawili nilikuwa nakwambia. Naona wananipenda na wako kwa nyumba yangu.
Na wanakutambua na wako kwako.
Wako kwangu.
Very nice. So, Mr. Calvin.
Yes.
Kuna mtu yeyote hapa unamjua?
Okay, by face, what I can say, that's my wife. I can confirm.
Whose wife?
This is your wife.
That's my wife.
Wow.
I'm still repeating.
Whose wife?
You've heard it? Okay.
Huo ni bibi wangu.
Bibi wa nani?
Okay, this face I know. Namjua tu by face. I think to meet like twice with this guy.
Rudia hapo, your wife.
Yeah, this is my wife.
Thank you.
Yeah.
Whose wife?
This is my wife.
Nyinyi mlikulikana wapi?
Wewe tuheshimiane.
Yeah.
Nyinyi.
When nilikumeet na mother-in-law, I can remember. And I even sent you something.
Mother-in-law ndio nani?
M-Pesa.
Mother-in-law?
This is my mother-in-law.
Wewe.
Haunijui? Huyu ni mother-in-law wangu.
She's your mother-in-law.
Yeah, hata nimefanyia vitu sana. And I used to send her money. Namtumia pesa anytime amesema namtumia any amount anataka. Hata nyumba yake si mimi ndo nimemaliza.
Oi, kwani ile yangu nilikujengea mama?
Lakini wewe si ulisema ni rafiki ya msichana yangu?
Sasa
Are you sure? Silileta hadi everything. Everything walileta. Nilipeleka kwa boma yao yeye. I have the number, I can confirm. Hii ni namba yake, hii ni namba yake. Hebu angalia last transactions. Last transactions ziko hapa. Si ni M-Pesa. Hii ni jina ya nani?
Wewe uliniambia ni rafiki ya msichana yangu.
Can you confirm the name? Si nilituma pesa last week.
Au kusema wewe ni bwana yake. Mimi najua bwana yake ni huyu. Wewe uliniambia ni rafiki yake.
Mama, unaweza sema hivyo. You don't know me.
Si hadi naweza sema, nimesema na hivyo ndio uliniambia.
Haunijui. Haujai niona kwa boma yako. Haujai niona kwa boma yako.
Nilikuona kama rafiki ya msichana yangu.
Kama rafiki ya msichana yako.
Yes.
Bro, Bro, tulia kidogo, ngoja kidogo.
Sisi ni marafiki. Yes.
Ma'am, hii kitu tulikuwa tuna discuss, uliona? Na mimi nilisema hata mjomba wewe ulikuwa unasikia kitu. Mimi nikasema kuna kitu ambayo inaendelea hapa. Wewe ndio ulinipinga ati msichana akafanya vitu kama hizo. Sasa hii sasa wewe kumbe ulikuwa among those nyinyi ndio umeungana na mtoto yako, mnanikon, mnanidouble deal.
Si kwa among. Si kwa huyo alikuja akisema yeye ni rafiki ya msichana yangu.
Lakini wacha nikuulize swali.
Mimi sijui ni nini inaendelea hapo.
Sawa, nikuulize swali kama mama. Msichana wako ameolewa na kuna rafiki mwanaume.
Eh, ameolewa. Si urafiki
Yeah.
Kwani urafiki haina shida?
unakuanga? Kwani ukiolewa huwezi kuwa na rafiki mwanaume?
Urafiki haina shida.
Niko na swali.
Urafiki hauna shida.
Kwanza na mimi ni mtu wa biz.
Rafiki, mbona unachukua pesa ya kujenga nyumba kama mimi ni rafiki?
Mbona uangalie mtu mmoja?
Rafiki.
Na wewe nilikutumia pesa wewe.
Bwana
Si ati naangalia mtu mmoja, huyu
Wewe.
Mzee anataka kuhepa.
bwanangu ni huyu.
Wewe si nilikutumia pesa wewe. Wewe.
Na huyu
Si I sent you the money. Si ulikuwa unataka pesa kwa kuopen biashara. Did I send the money?
Hujawahi tumia pesa.
Hey.
Hujawahi tumia mimi pesa.
Kwani pesa kutuma nayo mpaka utume kwa mother-in-law ama wapi?
Hujawahi tumia mtu
Nikuulize kama ni rafiki. Kwani kichwa yangu ni mbaya nimtumie pesa nimjengee nyumba? Am I mad? Am I mad?
Hujawahi tumia pesa.
Hiyo
Si kuna watu wengine wako na roho mzuri unaweza tuma tu.
Roho mzuri, roho mzuri. Na kwanza kwanza wewe, where are my children? Watoto wako wapi?
Mimi mtu mimi mtu anajua.
Watoto wako
Watoto wako wa gani? Mi najua watoto wangu watano wa bwanangu huyu.
Mimi mtu anajua ni huyu.
Huyu ndio bwana yako sahi official.
Si huyu ndo bwanangu.
Mimi sijui wewe.
Can you listen? Can you listen?
Aye.
Okay, we can talk man to man.
Yeah.
Unaweza ongea man to man. Can you listen? Sahi wewe ndio bwanake.
Yeah.
But I've been living with this lady. Even my mom knows everything, the family. Mpaka mamake I know. This is Mama Julia.
Who's mom?
This is my mother-in-law.
Me I don't know your mom.
Huyu ananijua vizuri. Mpaka imagine last week. Aliniitisha pesa. I sent it. Mother-in-law ananitishanga everything anaitisha, I just do it.
Kumbe
Because napenda my wife.
Unanipenda kwani tunapendananga wapi wewe?
Can you listen? Sikia mjomba wake, unasikia huyu?
Umesikia mama?
Can you see this guy?
Kumbe wewe
This guy nilimtumia pesa ya biashara, this guy. Unaona? Because the family depends on me so much. Unaona? So as a loving venye na
Si wewe unatuma pesa kwa sababu unataka kutuma.
Natuma pesa sababu nataka sasa unijui hivyo naongea because
Mimi nakujua kama rafiki.
Usitaki
Kama rafiki ya msichana wako, are you sure?
Usitaki kuharibia msichana wangu ndoa.
You don't know me. Do you know what?
Kumbe wewe ndio unaharibu nyumba ya msichana wetu.
Huyu ndio anaharibu ndoa ya msichana yangu.
Unasikia venye anaongea sahi? Unaona? Unaona venye anaongea sahi? Mimi ndo naharibu ndoa.
Bro,
Watoto wangu wako wapi?
Bro,
Where are my children?
Mimi sina watoto wako. Kwa nini unakuja kuniharibia ndoa kwa nyumba yangu?
Hauna watoto wangu, are you sure you don't have my kids?
Sasa nani alikuita hapa ukuje uniharibie ndoa?
Hiyo pesa.
Ona, unajua tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Mimi ndio nimekuita bro.
Bro, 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 do you know what I'm feeling?
Na hivyo hivyo. I feel I'm a man.
Unajua kenye na feel sahi kweli?
I know.
Ni nini una feel?
I know.
Unasikia venye ananiongelesha sahi? Sahi anijui. Mimi ni rafiki wa
Wewe ni rafiki wa msichana
Sasa,
Usiharibu ndoa ya msichana yangu.
Haujui grandsons wako, haujui watoto wako. Hawajui sahi.
Grandsons anawajua na baba yao mwenye anamjua ni huyu.
Baba yao ndio huyu.
Baba yao ni huyu. Si wewe.
Sawa, hawa watoto wako wapi?
Sasa Wako wapi?
Huyu ndio ashaleta mahari. Mali.
Ameleta mahari.
Huyu alileta mahari. Sasa mimi yangu sasa iko mahari.
Wewe mimi sijui.
Do you know what? Kama mko na biashara mtuambie. Unasikia man to man.
Kitu ambacho nataka nikwambie ndugu yangu.
Yes.
Hii ni mzazi ya msichana yangu, ya msichana yake.
Yes, ni mzazi.
Mimi nilioa msichana yake.
Ulioa msichana wake.
Na tumekaa nao for very long time.
Yeah.
Na pale airport mlikuwa naye but baya akakuja airport akakuja.
Yeah.
Tulikutana pale, tulikuwa na rafiki yangu.
I can remember very well.
So mimi nashindwa kama hii kitu pia mzazi na mjomba wake tena wameingia unamsaidianga.
Yeah.
Mimi pia mimi hata hiyo nyumba naishi mimi ndio nimejengea.
Sasa alichukua pesa mara mbili.
Nyumba ambayo anaishi ushago.
Alichukua pesa mara mbili.
Pesa mara mbili ya nani?
Alichukua pesa mara mbili.
Pesa mara mbili ya nani?
Because hata iron sheet mimi ndio nilichange everything.
Mimi najua ni bwana wangu alijengea mamangu nyumba, si wewe.
Unaona? Alafu this guy, you see this guy? Unaona huyu anajiita mjomba wake. Huyu every time pesa. Every time no.
Hakuna.
Unaona?
Hakuna.
Nilitumia pesa ya biashara, biashara inaanguka, hata hajui kumanage biashara.
Wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu wa kuharibu ndoa wewe.
Biashara ikianguka hivi mimi ananipigia simu, imagine.
Hiyo biashara yangu.
Ni biashara gani?
I invested in this family. Niliinvest kwa hii family sana. Ile sana kabisa.
So HK, so wewe utanisaidia aje? Because sasa mama na mjomba, because mama baba yake hayuko. Mjomba ndio sasa ni kama baba. Mama ndio huyo. Na msichana wake wamekuwa wakora. So sasa mimi nakwambia hii nyumba sasa hii nikikaa naweza chinjwa.
Sisi sio
Ndio, ndio, ndio.
Heshima ifuate mkondo wake. Hakuna hapa mkora. Unaita nani mkora? Unaniita mimi mkora?
Sasa mama, mama ni mkora.
Lakini mama wewe ni mkora.
Mimi si mkora.
Hata ukikasirika.
Wacha kuita mama mkora tafadhali.
Heshima, heshima ifuate mkondo.
Mama
Hii ni biashara. This is a business. This is a business
Doing business.
Sasa kwa nini unaweka sisi tunakuwa wawili?
inafanyika hapa.
Ama watatu? Hata kuna ingine, kuna ingine pia
Mimi sijaweka wawili,
Na ujue
alipata.
nimeweka mmoja.
Kuna mtu mwingine tena.
Kuna mtu mwingine, are you sure?
Vile tulikuja kwa hii nyumba, we found another man.
Another man in this house.
In this house.
That was my cousin.
So hii ni biashara.
With the red coat.
Unasikia? This business. Unaona huyu uncle wake venye anaangalia hapa sasa hii. He knows everything. Anajua kila kitu. Unaona mother-in-law?
Hakuna kitu unajua.
Mother-in-law nijui sasa hii. Mimi ni rafiki.
Sasa ndio nagundua wewe ndio unaharibu nyumba.
Mimi ndio naharibu nyumba sasa hii. Na sasa hivi ulikuwa unanipigia nitumie pesa, sikuwa naharibu nyumba.
Mimi nilisikia hii maneno nilikuwa nashangaa sana. Kumbe wewe ni
Na venye venye ulikuwa unasema nikujengee nyumba, sikuwa naharibu
Nilikupigia wapi?
Mimi niko na nyumba moja na kijana
ndoa.
Mamangu ako na nyumba moja.
Kijana wako ndiye amejenga.
Tulieni, tulieni, tulieni. Umejua hii kitu I don't know kama nyinyi vile mko wote, kama mama ako na namba yako mnaongeanga na mjomba. I don't know kama nyinyi wote hii kitu ilikuwa planned ama ilikuwa because sasa umejua mimi nastuka sana kama mama pia wewe pia umeingia kwa hii kitu. Sasa nyinyi umekuwa mmoja na mtoto wako mnaniumiza kabisa.
Mimi sijakuwa side ya mtu, lakini naongea ukweli.
Nataka uniambie ile nyumba nilikujengea, huyu alikuwa anakujengea nyumba. Tuongee tu kweli. Turudi chini, rudi.
Niko na nyumba moja yenye wewe ulijenga.
Na huyu
Na niko na kijana yangu mmoja ambaye ni wewe. Huyu simjui, nakujua kama rafiki wa barabara tu.
Mimi unijui. Mama Julia unijui?
Sikujui.
Au ni hujaiona hii sura? Hujaiona hii sura, are you sure?
Nilikuona kama rafiki ukikuja huko ukipita kwa barabara.
Sisi sijui wewe hata kidogo.
Wewe uko rafiki yangu.
Hata wewe unijui.
Sijui wewe hata kidogo.
Sasa hamnijui, kila mtu anijui kwa hii nyumba.
Huyu mtu anajua ni huyu ndugu yangu.
Mimi nakujua.
Hakuna mtu anakujua hapa.
Sisi tunajua kijana yetu
Shaleta mahali.
Mimi nakujua.
ndio huyu hapa.
Yeah.
Sasa nataka nikuulize swali.
Sasa
Yes.
Sisi ni wanaume.
Yes.
Saa zingine wanawake wanaweza tufanya mambo ya kiajabu ajabu.
Kweli.
Nimesikia ukimuuliza where are the kids?
Yeah.
Saizi umetoka wapi ukakuja huku?
Saizi unaona venye nilitoka airport jana? Nilienda kwa nyumba, hata leo sijafungua biashara, everything. I've stopped everything, unaona, because I'm very confused in the mind side. Unaona?
Kids walikuwa kwa nyumba, wako kwa nyumba.
Sasa hiyo wako kwa nyumba.
Sasa hivi wako kwa nyumba.
Kwako sasa.
Yeah, wako kwangu.
Okay.
Yes. Mama yao
Kwako gani? Wako watoto wangu watatu wako Kileleshwa kwa nyumba yetu ingine. Bwanangu ako na nyumba mingi. This is one of our houses.
Okay. This is one of your houses.
So hawa watoto
Eh, tuko na house ingine Kileleshwa.
So huko si kwako. Huko si kwako.
Watoto wangu wako huko.
Huko si kwako.
Ah ah, sijui hapo mahali unasema.
Excuse me, Hk.
Ni wapi kwanza?
This lady is a business lady. I've realized that.
I can see.
Lakini sisi wanaume, man to man, I want to talk to this guy. Tuongee kiwanaume. Unaona? Because mimi, huyu msichana arudi kwangu. No, no. I can take care of the kids.
Kwako gani? Kwani naishingi kwako?
Na sasa anarudi kwako, alikuwa anaishi kwako.
Oh, asirudi kwangu kwa sasa wewe pia.
Anaishi
Do you know what?
So umejua mimi
Umejua hiyo nyumba nilijenga nitatoa mabati.
Si yako kwake. Ako kwake tena anatoka
mimi
I'll do that.
kwake
niko kwangu, hakuna
I'll do
akienda kwako.
mahali naenda.
that.
So umejua mimi wakati sasa arudi kwako, mimi pia hata kwa kwangu.
Nitatoa mabati. So atafute pesa naenda.
Babe, nitakaa kwako.
I don't want this lady.
Atubebe mamake na
Tengeneza tu hiyo maneno ndugu yangu.
Msichana yangu atoki kwa hii nyumba, hii ndio ndoa yake.
mjomba muende naye.
Tatengeneza tu hiyo maneno.
Hakuna mahali naenda mimi.
Unaona sahi, unamwona venye anaongea? Can you see?
Wewe nao wacha kuvunja ndoa.
Kwanza kwanza wewe. Wewe, you are a con man.
Tatengeneza.
I can call you a con man.
Hapana.
Wewe nao ni
Usiite con man.
I can call you a con man.
kuvunja ndoa za watu.
Usiite con man. Huyu mtu anajua.
Pesa nilikuwa nakutumia every time unafungua biashara, kumbe you know what's going on.
Huyu hebu onyesha
Unauza msichana yenu.
Ni nini ina go on?
evidence.
Mama Julia, you don't know me. Mama Julia.
You are not my husband.
Can you say in front of I'm not your husband.
I don't know you. I know you as just a friend.
As just a friend.
Yes.
Let me start.
Tulizoeana tu hivyo.
You don't know me. You don't know me.
I don't know you that much.
You confirm you don't know me. Wewe pia mjambo unijui.
Nakujua tu.
You don't know me.
Eh, nakujua kama rafiki.
Unanijua kama rafiki.
Mama ni mjanja kweli.
Eh, rafiki ya mtoto yangu.
Eh, rafiki tu, just a
Kama ni mjanja.
Alinamjua kama rafiki.
friend.
Ananijua kama rafiki sahi.
Eh, rafiki ya msichana yangu.
Saa yenye nafanya transaction mimi si rafiki.
Sawa.
Transaction wapi?
Sijai kutumia pesa yote.
Nipe
Eh, sijaiona.
Ngoja.
we can rule out very simple. Nipe jina yako. What's your name?
Mama Julia.
Anataka jina yako ya M-Pesa.
Mama Julia.
Unamsikia? Mama Julia, inatoka kwa M-Pesa.
Yaani inatoka kwa M-Pesa Mama Julia.
Jina toa tu jina mama.
Ndio naona, ndio zinatoa Mama Julia.
Wewe ni mzazi ambaye ana pesa.
Mama Julia.
Mama Julia. This family is a con family.
Kwani nina jina la mamangu mnataka kufanyia nini?
This family is a con family.
Wewe nyamaza kwanza.
Ni lazima mjue jina la mamangu ndio mfanyie nini?
Heshima ifuate mkono.
Nyamaza kwanza, tengeneza
Hakuna hapa
Hapana,
maneno.
family.
siwezi mheshimu because aniheshimu. Do you know what?
Heshima
Umejua this is a con family. Hawa watu, I don't trust this family.
I can confirm that.
Unaona?
Wacha kutuita con family. We unatokea wapi na we con family?
Well, no, don't even come back to my house. Please.
Kwani naishingi kwako? Mi niko kwangu.
Okay. Unamsikia venye anaongea sahi?
So mama, mimi nakuomba ndugu yangu, mimi naomba mama, mimi kama nilichukua msichana yako, mimi naona hii ndoa haitaendelea.
Mi niko kwangu.
Mimi kikwangu because nilitoka kwa USA aibu sana ndani ya airport. Sisi wanasiasa tutakangi aibu. That's why naona ngoja
So, venye uliona
Na
tulia tu kwanza, tulia tu
aibu,
ndugu
kwanza, tulia tu kwanza ndugu mjomba kwanza ndio niongeze.
hii ndoa haiendi mahali.
Ngoja tu, ngoja. Sasa already wewe sasa wewe already wewe ndio umeshaharibu.
Hii ndoa mpaka mkufe, hii ndoa haiendi mahali.
huyu ndio bibi yako.
Babe,
Sasa nyinyi ndio mmeharibu.
Huyo ndio
Eish, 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 eish.
tulisema till death do us part. Na hiyo ndio kitu inafaa. Hakuna mahali naenda mimi, hiyo hapa ndo kwangu.
huyo ndio bibi yako.
Hata na wewe uko na makosa. Mbona unaishi huko nje miaka yote?
Hakuna mahali huyo anaenda. Eh.
Sasa okay, nyinyi mnaona ya kwamba kitu mna defend ina make sense. I'm asking nyinyi.
Kwani wewe unaona it make sense? Wewe na wewe acha kuingilia hii maneno.
Hii muda yote tunaongea kwani hatu make sense?
You're not making any. Mmeoza mtoto kwa yule, mmemuoza kwa huyu.
Hakuna mtu ameoza hapa mtoto.
So mnachuna tu.
Huyu ni wa kujishikilia tu, hata hajui ni wapi anaelekea.
Hey, mimi ni
Mtoto wote ni ya
Mara ako huko
kujishikilia.
huyu.
mara ako huko.
Unasikia? Unasikia venye nasema?
Eh.
Mtoto wote ni ya huyu.
Nimesikia venye unasema.
Unaona kenye nime rule out, kenye nime rule out as me personally. I don't want to see this lady. Watoto wangu wasitaki No, mi nimekuwa invited.
Na si uko kwangu. Unafanya nini kwangu?
I was not supposed because of him namrespect sana.
Mi najua watoto wangu watano na bwanangu.
Unaona? Na bwanako
Hawa
Sasa hao
unamjua.
watoto wengine, hawa
wenye unasema ati ni wako mi sijui.
Haya, watoto wako wawili ambao najua ndio wamekuja wamenisalimia.
watoto na hawa watatu wako wapi?
Watatu wako wapi?
Watakuja tu wakati
Yes, watatu wako wapi?
Where are those three kids?
Nimesema vizuri, watoto wako kwa nyumba yetu Kileleshwa.
watakuja tu wakati ikifika.
Wanafanya nini kwa nyumba peke yao watoto? What are they doing?
Sasa si mimi nachungulia hizi manyumba zote, si ni nyumba zetu?
Can you listen?
No worry. What I can say as now ni hii. Naona hapa mioto imepanda, kila mtu ako high on top.
Nasikia vibaya ndugu yangu.
You have your own that you know, he has his own that he knows, they have their own that they know.
Nasikia vibaya ndugu yangu. Nasikia vibaya sana.
I truly understand each and every one of you.
Yeah.
So what I will say is this, eh? Kwa saa hii ni wazi hatuwezi kuelewana. Mimi bado nitawapatia tu break. Kila mtu aende apumzike kivyake, Ajifikirilie. Mtawatafuta one on one tuongee. I know there is a lot mmefanya pamoja. Saa hii mimi kitu huwa ninafanya ni very simple. Nyinyi mlikuwa mmefanya nini pamoja, wewe na wewe? You will put it down, nielezee kila kitu. If yours yako pia iko mahali umeweka, tuweke kila kitu tuelezeane. Then I will follow the trace.
Okay.
Nione hiyo pesa ulikuwa unatuma, nyumba ulikuwa unajenga ni gani?
Yeah.
Yenye alikuwa anatuma akijenga ni gani? Tufuatilie tuone. Once we see, then now we come and sit down again. Tuseme sasa, okay. Wewe uliweka pesa yako hapa mahali fulani, pesa fulani, na yeye aliweka yake pesa fulani. How can we handle it? We will know best from there. Tujue kama wewe ulikuwa unatuma na yeye alikuwa anatuma, hizi pesa zilikuwa zinaenda wapi? Tutafuatilia.
Nimeinvest pesa mingi kwa hiyo familia.
A lot of money.
This lady, I love this lady.
Ule alikuwa anatuma,
He has also
You love who?
ule alikuwa anatuma pesa ni huyu.
Nilimpenda sana.
Lakini wewe mwanaume unakaa mtu wa kuvunja nyumba za watu
Hiyo mambo yako.
Eh.
wewe.
Unamsikia?
Ni sawa. For now,
Hiyo mambo yako.
Unamsikia?
juu mimi ndo niliita hii mkutano, sitaki vurugu, sitaki mpigane. Mimi naomba tuimalizie hapo.
Oh God.
I will.
My mom used to tell me. My mom aliniambia vizuri. Like alishaona huyu bibi. But mimi according to venye nilikuwa nampenda, venye nilikuwa nampenda na roho yangu yote.
Bibi gani? Tebu wacha kuniita bibi, point of correction. Wacha kuniita bibi wako, mimi sikujui.
Unaona? Yeah. Mama aliniwarn, but nilikuwa nampenda. Nikasema there's nothing that ina outlaw love.
No, unapenda huyu, unaleta nini?
Unasikia huyu? Unasikia this guy?
Unaleta nini nyumbani?
This guy nimemopenia business. Na every time I don't know anapeleka wapi.
Inakufa tu.
Inakufa tu every time namwamshia business. Tena lazima nimtumie pesa akiniambia every time.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unamwona?
Ni sawa.
Unaona hiyo biashara saa hii imeendelea, ni pesa yangu.
Nimekusikia bro, na nashukuru sana umekuja. Biashara inaendelea ni pesa yako.
Okay.
Hiyo ni pesa yangu.
Ah, sawa.
Tutajua ukweli. Tutajua ukweli. So bro, wewe umesikia venye mambo imeenda. Nilitaka tu yeye ukuje. Unajua walikuwa wanapingana wakisema mtoto wao ako tu na mtu mmoja na huyo mtu ni yeye.
Ah. Mm. Okay, sasa ni wako na mtu mmoja.
Sasa venye amekuja ndio tumesema ako na wawili.
Mama Julia doesn't know. Hanijui.
Ako tu na mmoja na ni huyu.
Mama na ni huyu.
Huyu ni rafiki yako
Ni sawa.
Aha.
kuharibu tu ndoa za watu hapa.
Ni sawa.
Mama.
Ninawaelewa nyinyi wote kabisa.
Ah. Nitaleta everything documented. Nita document everything.
Document your side.
Yeah.
Unaweza ukaenda kuanza kupanga hata saa hii.
Nitapanga everything.
Nitakurelease. Panga kila kitu.
Yeah.
Bring you have my number.
We please,
I have your
Bring it to me.
hata kama unapanga vitu zako, usiniharibie
I have your number. No, I don't want to listen
Tutakaa chini na wewe
ndoa.
to I don't want to listen to you.
tuendelee kupanga hii mambo.
Usiniharibie ndoa
Tupange.
Because
tafadhali.
I don't want to listen to you.
Kitu
umekuja kufanya kitu positive, sio kufanya
Usiniharibie ndoa.
Sitaki kukusikiza.
kitu negative.
Tumeachana hivyo please. Na sitaki
Haya.
Usiniharibie ndoa zako.
kukuona. I don't want to see you.
Sasa mwachane kivipi?
Tumeachana kwani tulikuwa pamoja?
Mlikuwa pamoja.
Nani, order,
Tulikuwa
Wait, no, no.
order.
pamoja ndio tuachane?
Nani, please, naomba because of nani HK alikuita. Mama alikuwa anapinga, bahati nzuri umekuja na another new information ambayo tulikuwa tunajua. So ile kitu ambayo nashukuru umenitolea kitu ambayo kwa macho wakati sikuwa naona.
Kwani umeona nini sasa?
So mama mtolea. Wewe sasa ndio umekuwa mtu wa kwanza kuharibu hii ndoa.
Na
Nimeharibu na njia gani?
Mamangu hawezi haribu ndoa yangu.
Nyinyi mnataka mharibu ndoa ya msichana yangu.
Hawa hata tukiendelea kuongea
Kwa sababu na unafuata
Mimi
hatutaelewana.
huyu
Na wewe sister
sitaelewa.
Mimi naomba
yangu,
ndoa yako iharibike.
tumalizie hapo.
na wewe sister yangu iko sure huyu alikuwa anatumia wewe pesa na
Si hata wewe amesema amekutumia.
Alinitumia siku gani?
Amesema hata wewe alikuwa anatumia.
huwezi mwambia nini,
Alinitumia siku gani? Na wewe venye amesema amekuwa anakutumia.
na huwezi mwambia nini huyu anatumia nduru, eh?
Wewe na wewe nakushangaa uko side gani?
Huwezi sema
Ukuwe na
Unaona?
ukweli hapo, eh?
msimamo, ukuwe na msimamo hapo.
Mimi naona ile hatutaelewana.
Eh?
Sasa hii kila mtu amepanda juu.
Umejua umeshangaza mimi sana ya
Mimi nataka niwapee muda.
Wewe na kumbe umefunguliwa biashara hapa.
mi mtu anajua ni huyu.
Wanakufungulia unapeleka kwa pombe.
Hii biashara imeendelea sasa ni yangu, ni pesa yangu.
Sawa. Sawa. Asanteni sana.
Anko, hata bwanangu hajawahi kukutumia do. Si huyu bwanangu anakutumianga do?
Huyu naye hata anajielewa mahali yako.
No answer.
Unaona? Unaona? Do you know what?
Yeah.
Umejua ni nini? Umejua nini mimi nitafanya? I just want space with this woman. Sitaki kumuona please.
Vitu.
I can do anything.
Hata utakuwa umesaidia.
Kwa nini?
Naweza fanya kitu kingine mbaya.
Eh?
Unaweza tusaidia sababu unaniharibia ndoa
Naweza fanya unaona? Nataka tu
Kitu maana
bure.
kunipea space please.
Ni sawa.
Unaona? I don't want to see you.
imeona hata wewe, hata wewe kama hiyo mambo ni ukweli, wachana na huyu.
Plus the family. No.
Ukweli gani yangu wewe pia?
Sasa anawachana
Wewe ni bibi ya
Anko naye wewe naye uko
nayo aje?
eh?
Sasa
huku uko huku, kwani wewe uko wapi?
Wewe ni bibi ya eh.
hebu mjomba, hebu sikia hii kitu, ngoja tu kidogo. Ngoja nani mama. Awachane na huyu. Mimi nimezaa na watoto wawili hao.
Huyu bibi yangu.
Yeye amezaa
Huyu amezaa watoto tatu. Sasa tena nataka sasa aende na huyu.
Unajuaje kama amezaa nao
No, ati
Wewe unajuaje?
watatu?
aende na nani?
Nitaka naende na huyu because huyu ako na tatu, mimi niko naye na mbili.
No, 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 no.
Mimi naenda wapi babe?
What?
Naenda wapi?
Sitaki murder case, please.
So sasa
Sitaki murder
Naenda wapi? Mimi hakuna mahali naenda.
ikisabiwa tuseme tuweke mkono nana kuna mingi tatu, enda naye. Mimi nibaki na yangu wawili.
Hakuna mahali naenda.
Hakuna mambo ya mikono.
Hakuna mahali naenda.
Hii ndoa haiendi mahali.
Sasa
Wewe ndio unaharibu ndoa.
For better for worse.
okay.
Huyu ndio bibi yako.
Hata huyo atoka hapo,
Mimi naharibu
Tusikize.
time yake imeisha.
ndoa sahi, unasikia? Mimi naharibu ndoa.
Nimekusikia na kuelewa.
Mimi na mwanaume, wewe ni mwanaume unasikia Kenya nasikia sahi.
Wewe, I feel your pain, bro.
Nasikia vibaya sana.
Hakuna mahali naenda.
Unaona?
What we do, unaona kwa sahi tutapigana hapa bure. Mimi nataka ni kurelease.
Sijui hata ametolewa wapi huyu.
Sasa hebu kidogo. Yeye sija namrelease aende na mimi. I'm not going anywhere with this lady.
Haendi na wewe, haendi hata mimi siwezi kubali.
Na hadi sikutaka kuenda na wewe.
Unaona?
Yeye anabaki kwa ndoa yake hapo.
Ni sawa.
Sawa. Wacha wabaki hivyo lakini my kids wachana nao please, usikaribia hata please.
Iko sawa.
Do I have your kids?
Don't even try. Sawa?
It's okay, bro.
Okay.
You have a nice time. Hata sisi
Okay, JK.
Safari njema.
tunatoka, nitakutafuta.
Okay, thank you. Okay, thank you. Mr. Man, thank you for understanding me.
Natamani sana
Thank you.
Okay.
tuongee tukiwa watu watatu hivi.
Yes, we'll talk.
Thank you.
Lazima.
Okay, thank you.
Hebu enda na usiangalie nyuma.
It's okay. Alright. So hivyo ndo mmesema hamumjui.
Huyo simjui.
Ni sawa. Asante sana. Bro, najua so far ile information unataka kujua unaendelea kupata.
Naendelea kupata sasa.
Kuna mengi tunataka tukae chini mimi na wewe.
Yeah.
Tupange vizuri.
Hao wasipojipanga nitaweka ndani wote.
Ndio tujue tuna
Unaniweka ndani babe?
Kwani unaweka ndani bibi yako?
Mimi naona tuende. Tuache kwanza
Unaniweka ndani?
Toa.
tutakuja. Ama unataka kubaki kwenye nyumba yako
Mama wa watoto wako
Mimi sibaki.
mfanye nini?
Ndugu yangu, maneno natengenezanga pole pole.
unamweka ndani?
Hii mambo ya ndani haisaidii.
Wacha tu nyinyi mbaki. Mjomba, mjomba wewe baki na
Tuwaache, acha tuwaache muongee. Mtoto wenu
mama, baki mkiongea, wacha mimi niende shughuli zangu. Tutaongea.
tutapanga, tutakuja. Next time tutawatembelea. Watu wangu nawapenda sana. This is HK. Unajua when things are getting hot, we cannot continue sitting here. It will cause a lot of drama na itakuwa mambo mingi. Umesikia yule mwingine pia amesema hataki murder case. Yeye pia amesema hataki story mingi. Nyinyi mbaki kama familia, ongeeni. Next time tukipatana, mkuwe na kitu ya kusema. Kwa heri ya kuonana. Watu wangu, subscribe, like, comment and share. Director wangu, let's go.